Dhana ya kujiajiri imekuwa dhana pana na yenye maswali mengi kwa vijana, hasa dhana hiyo inapotolewa na mtu ambaye hajajiajiri au ameajiriwa na serikali maeneo mbalimbali nchini au ameajiriwa na sekta binafsi. Wakati mwingine kukosekana kwa mitaji imekuwa majibu ya wazi na yenye lawama za moja kwa moja kutoka kwa vijana kwenda kwa mtoa taarifa. Hivyo mwisho wa lawama hizo ni viongozi walioko madarakani, yaani serikali kwa ujumla. Utofauti wa mitazamo ya vijana wengi kwa viongozi walioko madarakani kwa kipindi fulani au serikali kwa ujumla upo katika jicho la fikra kuelekea jambo fulani. Watu wengi wanakwambia maeneo mbalimbali kutokana na mitazamo au fikra zao iliyosababishwa na jicho lenye fikra potofu, na watu hao wamekuwa sumu mbaya kwa familia zao, jamii na hata taifa. Fuatana nami kujadili mikopo ya 10% kwa vijana, wanawake na wenye ulemavu Chunya. Mikopo ya 10% kwa vijana, wanawake na wenye ulemavu imewaneemesha wengi katika halmashauri ya wilaya Chunya, wakiwepo vijana waanzilishi na wamiliki wa zahanati ya Everest iliyopo kata ya Chokaa, jirani kidogo na stendi ya mabasi wilaya Chunya. Vijana watano wenye macho yenye fikra chanya waliamua kuona tofauti na vijana wengine kwa kuamua kutumia mikopo ya 10% kuachana na mawazo ya kuambiwa, bali waliamua kuchanganya na akili zao. Huo ukawa mwanzo wa kuanzishwa zahanati ambayo kwa sasa inawaingizia pesa wao na inatoa huduma kwa jamii inayowazunguka eneo la zahanati na wakati mwingine hata nje ya eneo hilo. Mkopo wa milioni 39 kwa vijana hawa una mafunzo mengi kwa vijana, wanawake na wenye ulemavu wa Chunya na hata nje ya wilaya ya Chunya, na unafaa kuigwa na wote wanaoitakia mema jamii yao na nchi yao. Katibu wa kikundi cha Everest ndiye mwenye dhamana ya kuzungumzia historia na malengo ya vijana hao, huku akisema kwamba kwa sasa sio haba uhakika wa kununua chochote, kusaidia familia na hata kuwa na uwezo wa kuajiri watu wengine kwao sio jambo kubwa tena.
Kikundi cha Upendo ambacho ni wamiliki halali wa dispensary ya Everest ambayo iko nyuma ya stendi ya mabasi kwenda Chunya. Kikundi hiki kilianza mwaka 2019 ambapo tulikutana watu watano kwenye hospitali ya wilaya ya Chunya. Tulikutana kama watu ambao wanajitolea, watu ambao tumetoka sehemu mbalimbali, baadhi yetu wakiwa wanatoka Mwanza, baadhi yetu wakiwa wanatoka Dodoma, mwingine Tanga, wengine Mbeya na wengine wakiwa wanatoka Bukoba. Kutokana na changamoto za ajira, kikundi hiki kiliweza kutengenezwa mnamo mwaka 2023 mwezi wa 10, ambapo tulikaa kikao na kuona tunafanya nini baada ya kuomba ajira mara kwa mara na kuweza kushindwa kukosa kupata ajira. Tulikaa na kuona kwamba kuna fursa ambazo zinatolewa na serikali za 10% ambayo inatolewa katika kuwasaidia vijana, wazee pamoja na walemavu. Kwa hiyo baada ya hapo tulianza kutafuta fursa mbalimbali za kuweza kujisajili, lakini pia na kupata elimu sahihi ambayo inahusiana na mikopo hii ya 10%. Ndipo tulipopata elimu kutoka ofisi ya maendeleo ya jamii wilaya ya Chunya. Walituelekeza kuhusu jinsi ya kufuata process zote za kuweza kufungua kupata huu mkopo, na mnamo tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2023 tulipata kiasi cha mkopo wa milioni 39,565,000. Tumeweza kufungua zahanati yetu Everest Dispensary, na pamoja na hapo tumeweza kutoa huduma mbalimbali. Tunatoa huduma ya maabara kwa maana ya vipimo vya magonjwa kadhaa, lakini pia tunatoa huduma ya kupumzisha wagonjwa, huduma ya upasuaji mdogo, lakini pia tunatoa huduma ya dawa. Na hivi karibuni Tumeweza kuanzisha marekebisho ya matengenezo ya huduma ya meno. Tofauti na hapo, mwenendo wa kituo sasa hivi ni mwenendo mzuri, kwa sababu tokea tumepata mkopo wa kiasi cha milioni 39,565,000 tuliweza kukamilisha malipo haya ndani ya miezi 10, kuanzia mwaka 2022 mpaka mwaka 2000, kuanzia mwaka 2023 mpaka mwanzoni mwa mwaka 2024 mwezi wa 3 tarehe 8 tuliweza kukamilisha malipo ya mkopo huu. Kwa hiyo hayo ni mafanikio mojawapo ya kituo hiki. Lakini tofauti na hapo tumeweza kuendelea kupata huduma kadhaa, tumeweza kuendelea kuongeza huduma za utoaji wa huduma ya meno. Lakini tofauti na hapo tumeweza kufika vituo mbalimbali, tumeweza kufika vijiji mbalimbali ikiwemo Godima, Mapogolo, Makongorosi, Matundasi. Watu wengi wameweza kuongezeka na huduma imeweza kukua tofauti na pale ambapo tulikuwa tunaanza. Tofauti na hapo, mpaka sasa hivi tuna uwezo wa kuhudumia watu 900 mpaka 1000 kwa mwezi, kwa maana ya kwamba tunaweza kupata wateja 20 mpaka 30 kwa mwezi, kwa siku, ambayo inaleta idadi ya wateja 900 mpaka 1000 kwa mwezi. Tumeweza kuajiri vijana tofauti na watendaji kazi tofauti, ikiwemo mtu mmoja wa reception, yani mapokezi, lakini pia ikiwepo mfamasia, mtu wa kutoa huduma ya dawa mmoja, lakini pia tumeweza kuajiri mlinzi na mfanya usafi kwa maana ya mazingira ya nje ya kituo chetu, lakini pia tumeweza kuajiri wafanya usafi ambao wanahusika katika kuhakikisha mazingira ya ndani ya zahanati yetu yanakuwa safi.
Lengo la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusimamia halmashauri kutenga fedha za kuwakopesha vijana, wanawake na wenye ulemavu ni kuwapatia fursa ya kuendesha maisha yao kwa kujiajiri na ikiwezekana kuajiri vijana na watu wengine ambao wameshindwa kujiajiri ama hawajaajiliwa katika ajira rasmi. Vijana hawa wamevuka lengo hilo, kwani kwanza wao wenyewe kama waanzilishi wamepata kazi za kufanya na kuendesha maisha yao ya kila siku, lakini pia wameweza kuajiri watu wengine, na bila shaka kadri huduma yao inavyoendelea kuongezeka ndivyo watakavyoendelea kuajiri wengine. Ujana umesemwa na misemo mbalimbali ya Kiswahili yenye kubebeshwa maana na tafsiri mbalimbali kulingana na mazingira. Mfano wa kauli hizo ni pamoja na hizi: ujana maji ya moto, ikimaanisha eneo la ujana ukicheza nalo unaweza kupata madhara mengi na makubwa. Ujana kaa la moto na mingine mingi. Vijana hawa watano walitambua hilo na halijawasumbua katika kuendesha zahanati yao, kwani changamoto zozote za ujana zimekuwa zikitatuliwa kwa vikao na majadiliano yenye manufaa kwa kikundi chao. Vijana hawa kwa uwakilishi wanazungumza namna wanavyotatua changamoto mbalimbali zinazojitokeza kwa kila mmoja, lakini pia wakishukuru serikali na viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Chunya kwa kuwaamini na kuwaongoza kila hatua mpaka wamefikia kiwango hicho, huku wakiwaasa vijana wengine kutumia fursa kama walivyotumia wao.
Tunamshukuru Mungu, tukaanza kupata wateja kidogo, jina likaendelea kukua, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda wateja wakazidi kuongezeka na huduma tulizokuwa tunatoa wengi walikuwa wanazifurahia, wanatamani tuendelee kutoa huduma zaidi ya hapo. Baadhi ya maeneo yalikuwa tukipata changamoto tunaitana, tunajadiliana juu jinsi ya kusolve hizo changamoto. Lakini tunamshukuru Mungu mpaka sasa tulipofika, tunaendelea kuwa na umoja na kuwa na maono ya mbali. Tunatamani kufika mbali, tunapenda kufika mbali zaidi ya malengo tulipofikia. Tunashukuru serikali ya Mama Samia kwa kuweza kutuamini na halmashauri ya Chunya kiujumla. Tunamshukuru mkurugenzi, mkuu wa wilaya, waliweza kutuamini na kutupa imani kubwa. Walitutembelea mara kwa mara kusikiliza changamoto zetu, lakini na kutupa mawazo mbalimbali jinsi ya kuwezesha kituo chetu. Tunachukua mawazo na kuwafanyia kazi. Na tunashukuru sana serikali kuweza kutuamini na mpaka mwenge ulipita. Tunashukuru sana. Mwenge kupita sehemu sio kitu kidogo. Sio kitu kidogo, ni jambo ambalo Lilitukuza na lilionyesha icon, tunasema ni kama alama, ni alama ambayo inaonyesha kuwa mmefanya kitu kikubwa.
Kwanza ni kuhakikisha na ratibu kila kitu ambacho kinaendelea, kama kuhakikisha wafanyakazi wote kazini wanafika kwa wakati ili kutekeleza majukumu yao ya binafsi ya kila siku. Lakini kitu kingine ni kuhakikisha kila kitu kinachoendelea katika dispensari hii kama ununuzi wa vifaa tiba kama dawa, vifaa vya maabara vinakuwepo, na kutambua wapi ambapo kunakuwa na vifaa hafifu katika dispensari hii. Kitu kingine ni kuhakikisha tunatambua kila changamoto ambazo zinatokea katika dispensari hii, labda kama tunahitaji wafanyakazi wapya kwa ajili ya kuendeleza kazi yetu hii, endapo pale tunapopata changamoto, endapo mtu anaumwa, hivyo tunakuwa karibu.
Kwa kuhusu kwanza uaminifu, tuna akaunti ya kituo ambayo akaunti inatolewa pesa kwa sahihi ya watu tofauti tofauti. Inatolewa pesa kwa sahihi za watu tofauti tofauti, na makusanyo yote ya siku ambayo tunakusanya pale lazima tuyapeleke benki. Baadaye tunakuja kukaa kikao, tunaelekezana ni mahitaji gani yanahitajika, ndio tutachukua cheki, wanasaini watu, wanaenda kutolewa fedha. Kwa hiyo hamna pesa ambayo inaweza ikatolewa bila mtu yoyote kujua. Pesa yoyote ikitoka lazima wanakikundi wote wajue.
Vijana wengi wamekuwa na kwanza wamekuwa na fikra ya kwamba lazima waajiriwe, na hii lazima kuajiriwa haijaanzia kwa hawa peke yao, imeanzia hata kwa wazazi. Hata baadhi ya wazazi wetu pia mwanzoni walikuwa hawaafiki hili swala, walikuwa wanaogopa. Kwanza waliposikia kiasi ambacho kimechukuliwa cha pesa, walijua tu moja kwa moja hawa watoto wanaenda kufungwa. Kwa hiyo kwanza pia ilikuwa ni changamoto, lakini changamoto nyingine, wazazi wamekuwa wakiwa na hiyo fikra kwamba tukimsomesha mtoto lazima aende akaajiriwe serikalini ndio sisi tuweze kunufaika au huyo mtoto aweze kunufaika kwenye masuala ya kifedha na kiuchumi. Kwa hiyo hilo swala limeweza kurithika kutoka kwa mzazi hadi mtoto na watoto hadi watoto wao, kwa sababu wanaamini kwamba bila kuajiriwa serikalini hauwezi ukaweza kutoka kimaisha. Kwa hiyo fikra hiyo ndio imeweza kuwafanya vijana wengi waweze kufeli kimaisha na waweze kushindwa kuchukua mikopo hii. Kitu kingine ni uoga wa fedha ambayo imekopeshwa na serikali. Watu wengi, vijana wengi huko mtaani wanawaza kwamba hii hela ikichukuliwa muda wote watakuwa wanafuatwa na serikali na viongozi ili kuweza kurudisha hizo hela. Lakini wasijue kwamba hizi hela pia hazina riba na ni hela ambazo hazina usumbufu wowote, ili mradi huo unarudisha kwa wakati kidogo kidogo. Lakini kitu kingine ambacho vijana mtaani wameshindwa ni uthubutu na kuchukua riski ya kufanya mambo. Hawa vijana wengi hawataki kufanya uthubutu kwa sababu wanaamini kwamba kila kitu kitafeli. Kwenye kila biashara inavyoanza kuna kufanikiwa, lakini pia kuna kufeli. Sasa kwetu sisi Mungu alitusaidia, hatukuwahi hata siku moja kuwaza kwamba hili swala litafeli, kwa sababu tuliamini kwamba Chunya ina uhitaji wa wagonjwa, ina uhitaji wa matibabu ya haraka, ina uhitaji wa vipimo, watu wanahitaji kupima na kurudi makazini kwao kwa wakati. Kwa hiyo tuliamini kwamba tukiweza kufanikisha hivyo, tukiweza kuongea na wateja wetu vizuri, tukiweza kutoa huduma ambayo ni sahihi, tukiweza kufanya vipimo ambavyo ni sahihi, tukiweza kutibu watu wakapona kwa wakati, tuliamini kwamba soko litakuwa na jina litakuwa. Na kwa neema za Mungu tumeweza kufika hivyo, na kweli jina letu limekuwa. Ndani ya mwaka mmoja tumeweza kufahamika, tofauti na dispensary zingine ambazo zimechukua muda mrefu kuja kufahamika. Ninachoshauri kwa vijana mtaani ni uthubutu, lakini pia na kuwa na mawazo na kuwa na mikakati kuhusu biashara ambazo inabidi kufanya. Katika biashara yoyote ukikurupuka, usipokuwa na business plan, ndio maana biashara nyingi zinafeli. Na pia kupunguza tamaa unapopata mtaji. Kwa sababu watu wengi tulivyopata hiyo fedha walijua kwamba tutaigawanya kati yetu.
Kila mtu atapata kiasi cha fedha alafu aende akafanye mambo yake. Lakini ninachoshauri ni kwamba vijana wakichukua mikopo halmashauri, kile kitu ambacho wameandika wanaenda kukifanya, wakifanya, naamini kitawaletea matunda na wataweza kurudisha mkopo na wataweza kuchukua mikopo mingine na watazidi kunufaika na mikopo ambayo inatolewa na serikali ya 10%.
Katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia, ushahidi unazungumza zaidi kuliko maneno matupu. Makala haya yamepita huku, kule na huko ili kuthibitisha uhalisia wa matumizi ya fedha za mikopo hii ya 10% kwa wakopaji, lengo likiwa ni kuona namna vijana wanavyotumia kujinufaisha wao na jamii inayowazunguka. Ushahidi wa huduma inayotolewa na vijana hawa kupitia zahanati hii ya Everest inathibitishwa na Watanzania waliokutwa eneo la zahanati hiyo wakipatiwa huduma mbalimbali wakati wa maandalizi wa makala haya, neno lao likiwa shukurani, pongezi na kusifu uthubutu wa vijana hawa, huku tamaa yao ikiwa ni kuona vijana wengine wanaiga na kujifunza kwa vijana hao.
Matibabu ya hapa kwa kweli ni mazuri. Hawa vijana ni wakarimu kuanzia mapokezi mpaka maabara, pia hata daktari mwenyewe ni watu wazuri sana. Wanatusaidia, dawa zao zinatusaidia. Mimi ni mara ya pili leo kuja. Mara ya kwanza nilikuja mimi mwenyewe kuja kutibiwa. Dawa zao walivyonipa zimenisaidia sana. Nimepona mpaka sasa hivi, ndio maana leo nimeamua nimlete hata mtoto wangu ili naye aje atibiwe hapa. Mimi vijana wa Chunya nawaambia tu wajitahidi kutafuta, wajichange kama walivyojipanga hawa vijana kwenda kukopa mikopo halmashauri, ipo mikopo bure, wakope kama walivyofanya hawa vijana ili na wenyewe wajikwamue kimaisha.
Nimemleta mjomba wangu hapa Everest Dispensary kwa ajili ya matibabu. Alikuwa anasumbuliwa na homa. Ila toka nilivyomleta hapa tumeona hapa huduma ni nzuri sana. Wako vizuri kiujumla. Naambia vijana wenzangu tusichoke kutafuta maisha. Vijana wenzangu hao kama hapa wanamiliki dispensary. Kwa hiyo sisi vijana tusichoke kutafuta maisha.
Vijana hao baada ya kuvuka hatua ya jicho lenye fikra zilizotafsiriwa vyema, sasa wanafikiri nje ya boksi kabisa, na ile dhana ya vijana taifa la kesho inapunguzwa nguvu kabisa na vijana hawa, kwani wanataka kutumikia wananchi wa Tanzania kupitia taaluma zao kuwafikia wanachunya kwa kiwango kikubwa. Hivyo mipango yao ni pamoja na kutoka kiwango cha zahanati katika kituo cha afya, lakini kuongeza eneo lingine la kutolea huduma ambapo mipango yao ni kata ya Matundasi, huku msingi wao ikiwa ni kukopa tena mkopo mkubwa zaidi tofauti na ilivyokuwa awali.
Tofauti na zahanati yetu, tuna maono mbalimbali ya kuweza kufika sehemu tofauti na hapa tulipo. Tuna mipango kadhaa ya kuweza kuongeza na kukuza huduma yetu, ikiwemo kuweza kufungua huduma ya macho, kwa maana ya kwamba Chunya hamna sehemu ya kutoa huduma ya macho, lakini pia tunawaza kuongeza zahanati nyingine ambayo itaweza kutoa huduma kwenye vijiji jirani ikiwemo Matundasi. Tofauti na hapo, katika malengo yetu ya miaka mingi, ndani ya miaka 5 mpaka 10, tuna mpango wa kufungua hospitali kubwa hapa Chunya ambayo itaweza kutoa huduma za upasuaji mkubwa, itaweza kutoa huduma za mama na mtoto, itaweza kutoa huduma kadhaa ambazo hazitolewi katika wilaya yetu ya Chunya.
Kaimu mkuu wa division ya maendeleo ya jamii wilaya ya Chunya, Bi Esther Kondobole, kwanza anawapongeza vijana wa Everest kwa namna walivyoweza kujisimamia hatimaye kurejesha mkopo wao kwa uaminifu mkubwa, huku akisema idara ya maendeleo ya jamii Chunya wanajivunia mafanikio ya kikundi hicho. Aidha, Bi Kondobole amesema dhana ya kujiajiri bado ni changamoto kubwa kwa vijana wengi, hivyo elimu inaendelea kutolewa ili kuongeza uelewa wa vijana na hatimaye kuwakopesha fedha. Hivyo wao wataendelea kutoa elimu ili dhana ya kujiajiri Chunya iendelee kutekelezwa kwa vitendo.
Sisi kama idara ya maendeleo ya jamii, katika swala zima la uwezeshaji wananchi kiuchumi, tunafanya shughuli mbalimbali zikiwemo elimu ya mikopo ya 10% ambayo inatokana na mapato ya ndani ya halmashauri kwa makundi ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Ninayo furaha kubwa kuwa na kikundi cha Everest ambacho ni kikundi kimojawapo katika halmashauri ya wilaya ya Chunya ambapo kimekuwa kama ishara kwetu kama idara ya maendeleo ya jamii katika swala zima la kujiajiri. Kikundi hiki cha Everest kinapatikana Chunya mjini hapa katika kata ya Chokaa, kijiji cha Kibaoni, na kimefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuielezea hili swala zima la kujiajiri kutokana na kuwa kikundi hiki kinafanya kazi ya kutoa huduma kwa jamii, ambapo halmashauri ya wilaya ya Chunya imeweza kuwasapoti mkopo katika awamu ya kwanza jumla ya shilingi milioni 39, ambazo pesa hizi zimewasaidia wao kufungua kituo ambacho kinatoa huduma za afya. Kwa kweli kikundi hiki kimetutoa kimasomaso, kinafanya shughuli zake, na vijana hawa ni vijana ambao wanatoa huduma kwa umahiri mkubwa kulingana na kile ambacho wamekisomea. Kwa hiyo tunatamani vijana wengine wajifunze kutoka kwao ili na wao waone ni kwa jinsi gani hii dhana ya kujiajiri inaweza ikafanikiwa pia na kwa wengine. Hivyo tunawapongeza sana wanakikundi hawa kwa jitihada zao na juhudi wanazozifanya na kutupaisha halmashauri ya wilaya ya Chunya, hasa idara ya maendeleo ya jamii, kwani kwetu imekuwa kama mfano kutokana na kile wanachokitoa. Tunatamani waendelee na bidii hiyo, na hata sasa tunaendelea kuwasapoti kwa namna moja au nyingine ili waweze kupiga hatua zaidi.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chunya, pamoja na kuwapongeza vijana wa Everest na vikundi vingine wanaokopa na kurejesha fedha kwa wakati, amewataka vijana wenye fani mbalimbali kujifunza kwa vijana wa Everest ambao wao wameanzisha zahanati yao na wanaendelea kutumia vizuri taaluma yao kuwasaidia wananchi. Aidha, Kambona amesema zaidi ya bilioni 1 na milioni 600 zimetengwa na halmashauri ili kuendelea kuwawezesha vijana kutafsiri vyema dhana ya kujiajiri ili wao wenyewe wajiajiri kwanza na baadaye waanze kuajiri wengine.
Neno langu kuhusiana na wanachunya ambao ni wakopaji wazuri, na hapa mara nyingi tunabezi kwa wale vijana wa Everest, wataalamu wa sekta ya afya ambao walisomea masuala ya afya kwa maana ya madaktari, maabara pamoja na wauguzi. Ni vijana ambao tuliwapatia mkopo mwaka uliopita, lakini wanaonekana kufanya vizuri zaidi. Kile kikundi niseme tu kwamba tuliwapatia ule mkopo kwa lengo la kufungua ile dispensary, na kwa kweli wameitendea haki, wameweza kujiajiri sasa wenyewe badala ya kukaa na kusubiri ajira za serikali. Kwa kuwa tunajua vijana wengi wamehitimu masomo yao na sio wote wamepata ajira, wanaendelea kupata taratibu. Lakini kwa utaratibu ule sasa wameweza kujiajiri, wameweza kufungua dispensary yao na imefanya vizuri, na sasa tunaenda kuwapa mkopo mwingine tena mkubwa ili waweze kufanya zaidi, kwa maana ya kuongeza vifaa ambavyo havipo kwenye dispensary yao viweze kupatikana na waweze kutoa huduma kwa ukubwa zaidi. Na mimi malengo yangu nawaangalia wale vijana, kile kikundi, kwamba sasa kifikia hatua kitakuja kutoka kwenye dispensary, sasa kitakwenda kwenye hospitali, waweze kuwa na hospitali kabisa. Kubwa ni kuweza kuwa na vifaa vya kisasa na waweze kuvitumia. Kwa hiyo tunaendelea kuwapa mkopo vijana wale ili waweze kufanya yale ambayo wameyakusudia, na niwapongeze pia maendeleo ya jamii, lakini hata sekta ya afya kwa kuweza kuwasimamia wale vijana na wameendelea kufanya vizuri. Na niwaombe sasa vijana na akina mama wengine pamoja na walemavu ambao wataendelea kupata mikopo wafanye vitu ambavyo vinaonekana, waweze kurejesha fedha kwa wakati kama vile tunavyowapangia. Sisi kama halmashauri ya Chunya saizi tunazo zaidi ya bilioni 1.6. Kwa maana bilioni 1.6 zote tunaenda kutoa mikopo. Lakini sema sio bilioni 1.6 kwa sababu zinaongezeka. Ina maana kila wakati tunapoendelea kukusanya tunaendelea kutoa fedha zingine kuingiza kwenye akaunti ya mikopo. Kwa mfano mwaka huu tuna plani yetu ni kutoa zaidi ya milioni 600 kuingiza kwenye akaunti ile. Kwa hiyo tayari tunazo bilioni 1.6 ambazo zitaenda kukopesha vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Masharti yetu ni yale yale na yamelegezwa zaidi. Kwa hiyo na vikundi vimeanza kujisajili, naona kasi ya vikundi kujisajili ni kubwa. Kwa hiyo tuna imani kutatokea vijana wengi Lakini kubwa nawasisitiza vijana kuwa na uaminifu kama walivyofanya Waevaristi kwenye ile dispensary yao. Kwa hiyo tuombe vijana, tutawapa sasa mikopo mizuri, mikopo ya milioni 50, hata milioni 70, hata iwe milioni 100, kikundi kinaweza kukapata fedha hizo.
Ni wazi Chunya wanayo nia ya pamoja ya kutafsiri dhana ya kujiajiri, kwani mkurugenzi mtendaji amesema pamoja na mikopo ya 10% inayoendelea kutolewa Chunya, ambapo zaidi ya bilioni 1.6 zimetengwa, tayari leseni za uchimbaji wa madini zimekatwa na halmashauri ili kuruhusu vijana kuchimba maeneo hayo baada ya kukopeshwa fedha. Chunya unapewa mkopo kutoka 10% ya mapato ya halmashauri ikiwa unataka kuwekeza kwenye madini. Tayari leseni zimekatwa na halmashauri, maana yake unapewa mtaji na biashara ya kufanya nayo umeshapewa. Ushauri kwa vijana wote, tujifunze kwa jicho lenye fikra chanya. Jambo hili litasaidia kuhakikisha wewe binafsi au kikundi unaanza kufanya maamuzi, lakini lazima uyaishi maamuzi yako, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umeanza kusafiri kwenye ulimwengu wa kuwezeshwa kupitia mikopo ya 10% inayotolewa na serikali.